Sound with
Ningependa kufundisha juu ya the sins of commission and the sins of omission. Na ningependa kufundisha mafundisho haya yatusaidie hata jinsi ya kutubu mbele za Bwana. Wakati mwingine tunapoambiwa twende mbele za Bwana, tumuombe msamaha tukatubu, najua kuna watu huwa wanajiuliza, kwani nimefanya nini, ama sioni kama kuna jambo nimefanya. Lakini ujumbe huu kuna kiwango utakufungua macho. The Bible says the entrance to your word bringeth the light and understanding to the simple. Wacha tukaangaziwe na neno la Mungu ili tujue jinsi ya kutubu. Na wakati tunapotubu inavyotupaswa, inatusaidia kusikiwa na Mungu. Biblia inasema ya kwamba sikio lake sio nzito ya kwamba haliwezi kusikia, wala mkono wake sio mfupi ya kwamba hauwezi kuokoa. Lakini dhambi zetu ndio husimama katikati yetu na Mungu. Kama ungepatiwa masaa 5 ya kukata mti, kama ungepatiwa 5 hours ukate mti na upewe shoka, afadhali utumie masaa 4 ukinoa shoka, alafu lisaa moja uangushe mti, kuliko upatiwe shoka uanze kukata mti, uumie mikono na hata pengine baadaye hautaweza kuangusha ule mti. Tunaweza kuchukua muda mrefu tukiomba, lakini kumbe kuna blockage, kuna mambo yanazuilia Mungu atusikie. Kwa hivyo ni kumaanisha repentance ni ya muhimu sana, inafanya tusikilizwe na Mungu, kwa sababu Biblia inasema the prayer of a wicked person is an abomination to God. Hata wewe mtoto wako ukimtuma mahali akatae, alafu aanze kukwambia daddy ninunulie viatu, unasikia vibaya, unasikia kama unaweza kumpiga. Naye Mungu tunapokataa njia zake na tunataka atubariki, inaweza kuwa shida. Ninapofundisha juu ya sins of commission and sins of omission, kitu cha kwanza ni kujiuliza dhambi ni nini? Sin is transgression against God. It is rebelling against the law of our God. Ni kukataa njia na sheria ya Bwana. Ni Mungu anasema tufuate njia hii, unakataa kufuata njia hii, unafuata njia tofauti. You rebel against God. Unakataa njia ambayo Mungu amesema tuifuate, kwa sababu njia ni nyingi katika maisha haya. Na Biblia inasema kuna njia inayoonekana nzuri mbele ya macho ya mwanadamu, lakini mwisho wake ni kifo. Watu hujichagulia njia ambazo hazilingani na neno, lakini baadaye ni shida, ni kilio, ni majuto, kwa sababu wamekataa kufuata njia ya Bwana. Kwa hivyo ningeomba tunapojifundisha juu ya njia ya Bwana, tusiasi, tukubali kufuata njia ya Bwana, kwa sababu dhambi ni kukataa hiyo njia, ni kuasi, ni kusema sitafuata hiyo njia Mungu anataka, nitafuata hekima yangu, nitafuata njia yangu mimi mwenyewe. Nataka kufundisha juu ya the sins of commission and the sins of omission ili tuelewe wakati tunapomkosea Mungu. Na maeneo haya mawili ya dhambi ni maeneo ambayo kila wakati tunaweza kujikuta tunaingia katika eneo moja ama lingine. Lakini ningetaka kusema ya kwamba kanisa na watu ambao wameokoka, watu wanaomwogopa Mungu, wakati mwingi they find themselves in the sins of omission. Wacha nijaribu kusawazisha. Niseme sins of commission are the sins we commit. You commit something, you do something that is wrong. You do something against the will of God. Sins of commission, it is committing a sin. And the sins of omission is the things you omit to do. You are supposed to do something, but you don't do it. Praise the name of the living God. You can long or you can sin by not doing something. Unaweza kufanyia Mungu dhambi kwa sababu haukufanya kitu. Yaani ulikaa tu, lakini kwa kukaa na kwa kukosa kuchukua hatua fulani ukawa umemkosea Mungu. The sin of omission, we don't plan. Sometimes we are not even conscious. Praise the name of the living God. But the sins of commission, they require conscious effort. They are done by desire and by plan. If somebody wants to commit a sin, There must be a desire, kwa sababu Biblia inasema huwa tunavutwa na tamaa zetu, na pia lazima kuwe na design. Mtu akitaka kukuibia, si lazima apange? Lazima apange, sasa nitaangalia wakati anafanya hivi ama nitaenda hivi. There must be a desire and a design. Mtu akitaka kufanya usherati, si lazima kuwe na desire na design? Na lazima kuwe na conscious effort. Mtu anachukua hatua akijua ninaenda kufanya nini, ama anachukua hatua akijua kwamba I am committing this wrongdoing, ninafanya hili jambo ambalo halimfurahishi Mungu. Praise the name of the living God. Hallelujah. So the sins of omission ni mambo ambayo yanafanyika hatukupanga, but although we did not plan, it is still sin because we have not done what we are supposed to do. Na ningetaka kusema ya kwamba zote mbele za Mungu ni dhambi. Na ningetaka kukuonyesha katika Biblia kwamba zote Mungu huzihukumu. Sijui kama umeshawahi, mimi nimeshawahi kutana na watu wengi ambao wanalia. Wanasema, "Apostle, pastor, nisaidie, mimi sijui nilimfanyia Mungu nini." In fact, watu wengi mambo yao yakiharibika huwa wanasema sijui nilifanyia Mungu nini. Lakini kuanzia siku ya leo, baada ya huu ujumbe, utakuwa unauliza sijui ni nini sikufanya. Because kwa kukosa kufanya inaweza pia kuleta judgment. Because most of the time and in the history of the church, ukiangalia historia ya kanisa, dhambi imekuwa ikitajwa kwa yale mambo tunayoyatenda. Wakati mwingi tukiangalia maisha ya watu, tunataka kuangalia dhambi ile wanafanya. But you see, the sins of commission are external. You can see them. Unaweza kuona huyu mtu amelewa, anavuta sigara, anaibia mtu, amefanya nini? Praise the name of the living God. But the sins of omission, they are internal. They are the sins of the heart. Ni mambo ambayo mtu anafanya katika moyo wake. Anaasi Mungu na ndani yake anajua ya kwamba hawezi kuona nje, lakini ndani ya ule mtu anajua kuna jambo analoliasi. Praise the name of the living God. Mifano miwili mizuri katika Biblia, tunaweza kuchukua mfano wa Daudi. Daudi alifanya dhambi kwa sababu aliua Uria na akachukua mke wake ambaye anaitwa Bathsheba. Na hiyo ilikuwa jambo baya sana, kufanya uzinzi, kuua mume wake. That was very bad. Lakini when David was confronted, alisema I have sinned. Na Mungu alimsamehe. Tunaona katika kitabu cha Samueli wa kwanza, 1 Samuel chapter 15. Let's begin there. I am the one the Lord sent to anoint you king over his people Israel. So listen now to the message from the Lord. This is what the Lord Almighty says. I'll punish the Amalekites for what they did to Israel when they waylaid them on the way as they came up from Egypt. Now go, attack the Amalekites and totally destroy everything that belongs to them. Do not spare them. Put to death men and women, children and infants, cattle and sheep, camels and donkeys. So Saul summoned the men and mustered them to Telaim, 200,000 foot soldiers and 10,000 men from Judah. Saul went to the city of Amalek and set an ambush in the ravine. Then he said to the Kenites, go away, leave the Amalekites, so I do not destroy you along with them. For you showed kindness to the Israelites when they came up out of Egypt. So the Kenites moved away from the Amalekites. Then Saul attacked the Amalekites all the way from Havilah to Shur, to the east of Egypt. He took Agag, the king of the Amalekites, alive, and all the people he totally destroyed with a sword. But verse 9, the Bible says, but Saul and the army spared Agag and the best of the sheep and cattle, the fat calves and lambs, everything that was good. This they were unwilling to destroy completely. But everything that was despised and weak, they totally destroyed. Then the word of the Lord came to Samuel. I am grieved that I have made Saul king, because he has turned away from me and has not carried out my instruction. Samuel was troubled, and he cried out to the Lord all that night. Tunaona Saul ametumwa Kupitia nabii wa Mungu Samueli. Samueli amekuja kwa Saul na alisema, si mimi ndiye nilikutilia mafuta uwe mfalme wa Israeli? Sasa Mungu anataka kulipisha kisasi juu ya maadui zake wanaitwa Waamaleki. Enenda uwamalize wote, mifugo, wanyama, watoto, kila kitu. Biblia inasema walipoenda wakashika Agagi mfalme na zile ng'ombe na kondoo nononono hawakuzimaliza. This is a sin of omission. Mtu ameambiwa na Mungu kile atakachotenda, lakini hakutenda. Na wakati hakutenda, Mungu alimwambia Samueli, ninahuzunika sana. Kwa nini nilimfanya Saul mfalme wa Israeli? Unaweza kuwa unahuzunisha Mungu kwa sababu ya mambo yale hauyatendi kulingana na vile amekuita. Na tunaona hapo ya kwamba ilimgharimu Saul ufalme. If you read verse 27, the Bible says, as Samuel turned to leave, Saul caught hold of the hem of his robe and tore. Samuel said to him, the Lord has torn the kingdom of Israel from you today and has given it to one of your neighbors, to one better than you. He who is the glory of Israel does not lie or change his mind, for he is not a man that he should change his mind. Mstari wa mwisho 35, until the day Samuel died, he did not go to see Saul again. Though Samuel mourned for him, and the Lord was grieved that he had made Saul king over Israel. Hata Samueli hakuenda kumuona Saul tena. Na Biblia inasema Mungu alihuzunika. Kuna watu huhuzunisha Mungu kwa sababu hawafanyi kile Mungu amewaambia katika mioyo yao. Hawafuati kile Mungu ameweka ndani yao kuhusu mwito wao. Na hiyo, there are many giants who have fallen. When the Holy Spirit was giving me this revelation, alikuwa anaweka ndani yangu, we know people who have fallen because of the sins they committed. But the Holy Spirit told me, there are many more who have fallen because of the sins they omitted. Tunaangalianga watu wale wameangushwa na usherati. Tunaangalianga na watu wale walifanya wizi ama walifanya mambo mengine, na tunaweza kupoint kidole tuseme huyu alifanya hivi ndio ilimwangusha. Lakini nimekuja nikwambie siku ya leo, kuna wengi wameanguka, lakini hakuna kitu unaweza kusema hiki ndio walitenda. Hata wao wenyewe unaweza kuwahurumia. Unamuuliza, ulikuwa unatembea na Mungu, ulikuwa umeinuliwa, Mungu alikuacha kwa nini? Anakuambia hata mimi sijui, hakuna kitu nilifanya. Muulize, kuna kitu haukufanya? Watu wengi huwa wanasema hakuna kitu nilifanya. Siku ya leo ningetaka ujiulize, kuna kitu haujafanya? Kwa sababu kwa kukosa kufanya, praise the name of the living God, inaweza kukugharimu mwito wako. Paul said, woe unto me if I don't preach the gospel. Hilo jina woe unto me anamaanisha I am doomed. Anasema ghadhabu ya Mungu iko juu yangu nisipohubiri injili. Apostle, kwani Mungu huuliza watu wasipohubiri injili? Tutaona katika Biblia. Paul anasema hivyo katika kitabu cha 1 Corinthians 9:16. Yet when I preach the gospel, I cannot boast, for I am compelled to preach. Woe unto me if I don't preach the gospel. If I preach voluntarily, I have a reward. If not voluntarily, I am simply discharging the trust committed to me. Praise the name of the living God. Hallelujah. The Bible says, Paul is saying, I am compelled. Anasema niko na sharti. Yaani anasema mwito wangu uko na masharti. Lazima nihubiri injili na ole wangu, ole wangu nisipoihubiri. That means I will be committing a sin by not preaching. Na ninaweza kuhubiri kwa sababu ni lazima. Na pia naweza kuhubiri nijitolee. Kama nitahubiri kwa kujitoa, anaendelea kusema hapo chini, verse 18 anasema, what then is my reward? Just this, that in preaching the gospel I may offer it free of charge, and so not make use of my rights in preaching. Praise the name of the living God. Hallelujah. Anasema my reward, because ni lazima nihubiri.
Ni kuweza kuhubiri free of charge, yani nijitoe, nifanye kwa kujitolea. Hiyo itanipatia thawabu. Praise the name of the living God. Sasa ningetaka uangalie kitabu cha Jona. Jona alifanya nini? Shida za Jona zilitokea wapi? Zilitokea kukosa kwenda kuhubiri Injili. Hebu tuende katika kitabu cha Yona pamoja uone maneno haya. Jonah chapter 1 and verse 1. The word of the Lord came to Jonah, son of Amittai. Go to the great city of Nineveh and preach against it, because its wickedness has come up before me. But Jonah ran away from the Lord and headed for Tarshish. He went down to Joppa, when he found a ship bound for that port. After paying the fare, he went aboard and sailed for Tarshish to flee from the Lord. Jonah ameitwa aende Tarshishi, aende akahubiri. Ndiposa nisema the sins of omission are internal. Kama ungemuona Jonah akienda Tarshishi, ungefanya amekosa kweli? Hakuna kitu Jonah, hata kama ungekuwa rafiki yake unamfuata, haungeona Jonah amecommit jambo lolote. Mpaka ungeuliza, ungeona Jonah akipigwa, ungeuliza Jonah anaulizwa nini? Kwani Mungu huwa unaonea watu? Huyu mzee tumekuwa na yeye. Hakuna dhambi nimeona amefanya, lakini ako na sin of omission. Kuna kitu ameambiwa na Mungu afanye na anajua, lakini hafanyi. Biblia inasema vizuri sana katika kitabu cha James 4:17, ajuae kutenda mema na hatendi, hiyo ndiyo dhambi. Kwa hivyo tunaweza fanya dhambi kwa kukosa kutenda. Tukijua kutenda mema, tukijua kile tunapaswa kutenda, tukose kutenda, hiyo ndiyo dhambi. And that is the parable of the Good Samaritan. Praise the name of the living God. Lawi anapita pale, anaona mtu amepigwa, anamwangalia, anapita. Sio yeye amempiga, lakini hakumsaidia. That is a sin of omission. Unaangalia mtu tu, unapita. Biblia inasema mstari wa 7, Jonah chapter 1 verse 7. Then the sailors said to each other, "Come, let us cast lot to find out who is responsible for this calamity." They cast lot and the lot fell on Jonah. So they asked him, "Tell us, who is responsible for making all this trouble for us? What do you do? Where do you come from? What is your country? From what people are you?" Anaulizwa maswali kama polisi, hata hagojewi kujibu. Verse 9, he answered, "I am a Hebrew, and I worship the Lord, the God of heaven, who made the sea and the land." This terrified them, and they asked, "What have you done?" They knew he was running away from the Lord because he has already told them so. Huh? The sea was getting rougher and rougher. So they asked him, "What should we do to make the sea calm down for us?" Bwana asifiwe sana. Mambo mengine sio ya kucheka, lakini nilikuwa ninasoma hapo. Wanapouliza Jonah maswali, the Bible says the sea was becoming rougher and rougher. Yaani pale kwa merikebu anauliza Jonah maswali, nayo the sea inasema mlete, mlete atoke, ameasi, tupatiwe. Yaani umeshawahi kuona mob ya maji? Mob justice ya maji. Sio watu wamekuja kukupiga, ni maji. Inasema ameasi Mungu wetu. Inapiga merikebu hivi, wanasema woi, tufanye nini? Jonah ndiye aliwajibu akawaambia, "Pick me up," from verse 12. "Pick me up and throw me into the sea." He replied, "And it will become. I know that this is my fault, that this great storm has come upon you." Najua hii ni shida yangu. Kuna kitu niliambiwa na sikufanya. Hii shida ni mimi nimeleta. That means God will judge the sins of commission and the sins of omission. And people don't care about the sins of omission. Na Biblia inasema alipotupwa, samaki ilikuwa hapo kubwa ya kummeza. Inasema kuja nikuonyeshe mwito wako mahali yuko kama haujui. Sisi samaki hapa tunajua huyu Mungu. The Bible says all things serve you. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wewe unafurahia kuona maji ikisema Jonah toka. Hatutakubali hii meli ipite hapa. Iko na mtu ameasi. Naye samaki ikamngojea ikasema hautakufa, tutakupeleka Tarshishi.
Hii samaki ilikuwa inajua direction ya Tarshishi, ikapeleka Jonah Express 3 days. Watu wale machua, watu wale wanajua kutembea na Mungu na wanajua kile wamekubalia na Mungu. Dhambi zile huwa tunatubu wakati mwingi tunamulilia Mungu. They are sins of omission. Ndiposa unaona katika kitabu cha 1 Samuel 12:23 Biblia inasema Samueli alisema, na mimi sitamtendea Bwana dhambi kwa kukosa kuwaombea. Samueli alijua ya kwamba unaweza kufanya dhambi kwa kukosa kuomba, kwa sababu Samueli alikuwa anajua my prophetic office ni ya kusimama katikati ya watu na Mungu na kuintercede kwa ajili yao. Paul alisema, woe unto me. I want to tell you today, woe unto you if you don't do what God has called you to do. Praise the name of the living God. Woe unto you if you don't take your position in God. Praise the name of the living God. You may be committing sin by what you are not doing. And this is from the Old Testament and the New Testament. Let's see the book of Ezekiel. Ezekiel 33 from verse 1. The word of the Lord came to me, Son of man, speak to your countrymen and say to them, when I bring the sword against the land, and the people of the land choose one of their men and make him their watchman, and he sees the sword coming against the land and blows the trumpet to warn the people. Then if anyone hears the trumpet but does not take warning, and the sword comes and takes his life, his blood will be on his own head. Since he heard the sound of the trumpet and did not take warning, his blood will be on his own head. If he had taken warning, he should have saved himself. Verse 6. But if the watchman sees the sword coming and does not blow the trumpet to warn the people, and the sword comes and takes the life of one of them, that man will be taken away because of his sin. But I will hold the watchman accountable for his sin. Son of man, I have made you a watchman for the house of Israel. So hear the word I speak and give them warning from me. Mungu anamuita Ezekiel watchman. Na anamwambia wakati wowote katika nyumba ya Israeli wamechagua mtu, wameweka mtu awe a watchman. Na huyo mtu aangalie, aone shida inakuja. Praise the name of the living God. And he does not blow the trumpet. Watu wataangamia kwa sababu ya dhambi yao. Lakini I'll hold the watchman accountable. Hii ni kumaanisha nini? Ni kuangalia watu wakienda kuangamia na dhambi na hauna shida ya kuambia. Damu itaulizwa mikononi mwako. 34 of Ezekiel, hebu soma usikie vile Biblia inasema pia juu ya wachungaji. Verse 8 inasema, when I say to the wicked, O wicked, you will surely die, and you do not speak out to dissuade him from his ways, that wicked man will die for his sin, and I will hold you accountable for his blood. But if you want the wicked man to turn from his ways, and he does not do so, he will die for his sin, but you'll have saved yourself. Praise the name of the living God. Chapter 34 inaongea juu ya wachungaji, being responsible in the office that God has called you. Ezekiel 34 verse 1, the word of the Lord came to me, Son of man, prophesy against the shepherds of Israel. Prophesy and say to them, this is what the sovereign Lord says, woe to the shepherds of Israel who only take care of themselves. Should not shepherds take care of the flock? Praise the name of the living God. Woe to the shepherds who only take care of themselves and they don't take care of the flock. Unaweza kusoma hiyo chapter 34 yote baadaye uone vile Mungu anasema atawafanyia hawa wachungaji. Na anasema ni kwa sababu hawakuwajibika katika ofisi yao. Mpendwa, ni vizuri kutambua mahali Mungu amekuweka na kujua wajibu wako ni gani. Watu wengi wanakosana na Mungu siku ya leo wakiona ya kwamba hakuna kitu nimefanya, lakini wanakosana na Mungu kwa kile hawajafanya. Tuangalie mtu kama Esther. Esther pengine anaweza kusema ni urembo wangu umenipeleka mahali hapa, ni urembo wangu umeniingiza katika palace. Lakini wakati kuna shida Israeli, wakati Waibrania walikuwa na shida katika ile nchi ya utumwa, Mungu akamwambia Esther kupitia Mordekai, Usiposimama wakati huu, Mungu atajitafutia msaada mahali pengine, lakini wewe na nyumba yako mtaangamia. Sasa Esther, unaangamia kwa nini? Ni kwa sababu mahali umewekwa, uliwekwa na Mungu. Hata kama ni urembo wako, hata kama ni masomo yako, hata kama unajua kufanya biashara, kuna nafasi ambazo ni Mungu hukutengenezea njia ufike pale. Na ukifika pale, anasema hata mimi ni shareholder ya kuinuliwa kwako. Na usipochukua hatua kufanya kile Mungu amekuitia, usipoelewa, you commit a sin, and that sin can bring destruction even to the work of your own hands. Esther angesema, I'm in a comfort zone. Do I care if people are going to suffer? Lakini Mordekai alimwambia, Mungu atatafuta msaada mahali pengine, wewe na nyumba yako mtaangamia. God will always judge the sins of omission. When you sit down there and you do nothing, unakaa tu na hufanyi kitu, unakaa tu na unaona hapa ninahitajika kusimama katika pengo na hufanyi lolote. Wakati mambo yako hayaendelei vizuri, jiulize, kuna kitu ninapaswa kufanya na sijafanya. Wakati tunaambiwa tutubu, usijipime na kusema hakuna kitu baya nimefanya. Jichunguze na ujiulize, kuna kitu ambacho sijafanya. 1 Timothy 5:24, the Bible says, the sins of some people are obvious, reaching the place of judgment ahead of them. The sins of others trail behind them. Praise the name of the living God. Biblia inaongea hapa juu ya watu wa aina mbili, ya kwamba dhambi za watu wengine ni obvious. That means the sins of some people are conspicuous. They speak from themselves. Kuna watu dhambi zao huwa zinaongea kwa sababu unaziona. Lakini Biblia inasema dhambi za watu wengine hauwezi kuziona, huwa tu zina trail, zinawafuata tu nyuma yao. Ni mambo inawafuata tu ya kutoaminika. Ni mambo inawafuata walipaswa watende, hawakutenda. Kwa hivyo kuna dhambi ambazo ni obvious. Tukiziona tunasema huyu amefanya dhambi, huyu amefanya vibaya. Lakini kuna dhambi ambazo sio obvious. They are sins of omission. Lakini they are still sin. Na kwa sababu ni Mungu hujua mioyo yetu, anaweza kupima uaminifu katika mioyo yetu na ajue kama tumekuwa waaminifu kwake. Kwa sababu Mungu hata baada ya 10 years ataongea vile alivyoongea. After 20 years Mungu atasema kile ambacho alikuwa amesema. Kwa hivyo kama kuna mambo umeignore katika maisha yako, ukienda mbele zake yana trail behind you, yanakufuata. Mungu atarudia hayo hayo. Atakwambia haujakuwa faithful. Kumbuka vile nilivyokuambia, you have to be faithful. The sins of omission. What have you not done? Ni nini hiyo haujafanya ambayo inaweza kuleta dhoruba katika maisha yako? Mambo yaanze kukugeuka. Tukikuangalia tunasema na huyu dada vile ni mwaminifu, lakini kumbe ndani ya moyo kuna mambo ambayo haujakubali kuaminika vile Mungu amekuambia. In the outside you are clean, but in the inside there is a spirit of rebellion. You have rebelled against the voice of God. Mungu amekuitia kusimamia nini? Je, Mungu akikuangalia siku ya leo, ni mambo gani amekuitia ufanye na haujayafanya? Mwaka wa 2014 tumwambie Bwana, forgive me, we have not been faithful.
Watching this program, we know it has been a blessing to you. We highly appreciate your prayers and support. To get Apostle John Kimani's messages in its whole entirety, call the numbers on your screen. God bless you.
All the days of my life, I want to gaze upon your beauty.